Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Gabrieli Karoli Lwanga, ni mwenyekiti wa vijana ama VIWAWA, utume huu ngazi ya parokia, Jimbo Kuu la Dodoma, hapa Kanisa Kuu. Siku ya leo tulikuwa na semina kwa ajili ya vijana iliyoongozwa na Padre Prosper Kessy. Semina hii ikiwa na mada tatu muhimu. Mada ya kwanza ilihusu urafiki, uchumba na ndoa. Mada nyingine ilikuwa inahusu imani, maadili na utu wema. Lakini mada nyingine ilikuwa inamhusu kijana na sakramenti ya kitubio. Mada zote hizo mwezeshaji amejaribu kutupitisha vema kabisa, zimekuwa za manufaa kwa vijana vizuri sana. Kwetu sisi kama vijana, siku ya leo tumenufaika kujaribu kujua imani yetu, hasa sisi ni watetezi wa imani yetu Katoliki, na sisi tunapaswa kuwa mfano katika nyakati zote. Mara kadhaa kutokana na mambo ya kijamii tumekuwa tukiyumba kutimiza wajibu wetu ndani ya kanisa. Leo tumeenda kukumbushwa nafasi yetu na wajibu wetu, namna ya kuitikia. Tumefundishwa pia namna ya kufanya chaguzi za kuwa na marafiki wazuri. Ni vema mwenye hekima ataambatana na mwenye hekima kusudi apate hekima, na yule ambaye ni mpumbavu ataambatana na mpumbavu, ambatanapo na mpumbavu naye atakuwa mpumbavu. Basi kwa nafasi ya pekee leo tumefundishwa kwamba marafiki wote ni marafiki, lakini tutambue ni nani wa kumshirikisha mambo yetu, hususani kufanya uchaguzi wa marafiki na wa kwenda nao katika njia mbalimbali ama stage nyingine. Tunapojenga mahusiano na kwenda kwenye hatua za uchumba na ndoa, ni jambo la kutafakari. Yapi ya kufanya na kutofautisha yale yafanyikayo katika ndoa na yale yafanyikayo katika urafiki ni mambo mawili kumbe tofauti kabisa. Leo mwezeshaji ametusaidia kutukumbusha hilo, lakini zaidi tuwapo tunapoingia kwenye mahusiano tukumbuke tu kukumbuka kanuni za kanisa na amri za Mungu kuzishika. Mada iliyohusiana na kijana na kitubio, mwezeshaji alijaribu kutukumbusha na kutugusa mioyo yetu kujua kwamba sisi ni wadhaifu na mara kadhaa tumemkosea Mwenyezi Mungu kutokana na kushindwa kutambua wajibu wetu huo. Basi mwaliko huu umekuwa mzuri wa sisi kumrudia Mwenyezi Mungu, kukumbuka kufanya kitubio, kukumbuka kufanya mahusiano na Mwenyezi Mungu. Mara tuangukapo turudi tusimame tena tutembee pamoja na Mwenyezi Mungu. Limekuwa jambo zuri sana kwetu sisi tuliopata nafasi ya kuhudhuria. Lakini pia wale waliokosa, sisi tutakuwa mabalozi wazuri bila shaka kwa ajili ya kuwafikishia hilo, na Mwenyezi Mungu akijalia basi semina zingine mbalimbali tutaendelea kuandaa kwa ajili ya vijana ili wapate shibe hii ya kiroho. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki mseminishaji wetu Padre Prosper Kessy na waseminishaji wengine wote ambao wanajitoa kwa ajili ya kulisemesha hili rika letu la ujana. Tunafahamu tuna changamoto nyingi sana, lakini tulichoponywa leo tunaamini kabisa na kesho tutapata semina nyingine za kutuponya zaidi. Mungu awabariki wote waliohudhuria, Mungu awabariki wote ambao sisi tutawafikia kama wajumbe kuwaeleza kile tulichokipata. Amina.